Tupo Gwambina location kabisa ambapo linafanyika jambo kubwa sana kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wamefanya mengi na bado wanaendelea kufanya mengi, na kati ya msanii ambaye nimekutana naye hapa ni brother kabisa Amini. Bwana, heshima yako brother.
Bana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Kwa ambaye afahamu labda tukio la leo linahusiana na nini, unaweza ukamdokeza kidogo?
Kwamba
Kwa ambaye afahamu tukio la leo linahusiana na kitu gani, unaweza ukamdokeza kidogo?
okay. Tukio la leo ni Bongo Legend Music Festival na tamasha hili la leo limekusanya wanamuziki wote ambao walochonga barabara na kuhakikisha mziki unakuwa ni ajira na mziki sio kuonekana uhuni kama ilivyokuwa inaonekana. Watu wengi wamejiajiri kupitia picha za hawa jamaa ambao wakubwa zetu sisi ambao mimi nawaita ni mabro. Umeona? Kwa hiyo tukio la leo ndio hilo, wasanii wote wa zamani wamekusanyika sehemu moja na kufanya tamasha moja. Yeah.
Amini ni msanii ambaye anakuja na kupotea, lakini akirudi anafanya hit ambayo inaenda zaidi. Unadhani utaratibu umejiwekea kwa sababu zipi labda? Na unajua una kipaji na unafanya vizuri.
Okay, cha kwanza napenda kufanya kazi nzuri. Kwa ndio maana unaona na late kutoa nyimbo ni mbaya najua, lakini mimi naamini hakuna kama Amini. Hakuna aliyejitokeza kama Amini, yani kuimba kama Amini. Kuna wasanii wengi wamejitokeza wanaimba kama fulani, lakini hakuna aliyeimba kama Amini. Kwa hiyo vocal yangu, talent yangu iko tofauti kabisa, hata uandishi wangu uko tofauti. Lakini ninachoweza kusema napenda kukaa kimya, kuandaa kitu kizuri kwa muda mrefu ambacho kinakwenda kuishi, kwa sababu ndoto zangu nataka nyimbo zangu leo ziweze kuimbwa baadaye kama sipo, kama tunavyoimba sisi nyimbo za wazee wetu wa zamani. Simeelewa sijui. Ndo ndoto zangu kubwa. Kwa unakuta nachelewa kwa muda mrefu kuweza kuachia nyimbo. Naweza kuandika hizi nyimbo za sasa hivi hata 5 kwa siku, lakini sina maana ya kuweza kuandika hizo nyimbo kwa sababu nilishajiwekea ndoto yangu ni kitu fulani. Yeah.
Okay, turudi kwenye swala moja brother. Mziki wa sasa hivi jinsi ambavyo unaelekea, wewe unauona wapi? Unaenda kuharibika, kupotea au utaishi? Kwa maono yako.
Mziki wetu unazidi kukua kwa sababu kila ukipita katika nyumba 10, nyumba 5 kuna wasanii, na maana kila nyumba imekuwa ni kiwanda cha wasanii. Kwa hiyo unaonesha kwamba tasnia yetu inazidi kufanyaje kukua. Ila tu miundombinu bado haijakaa vizuri, naamini na serikali inaifanyia kazi na itakaa vizuri miundombinu, kwa sababu ili waweze kujiajiri vizuri kabisa wale ambao wanaweza kuchipukia. Muziki wetu ni mkubwa na utaendelea kuwa mkubwa kwa sababu kuna vipaji vingi na vipaji vizuri Tanzania. Tuna melody nzuri, mashairi mazuri, watu wanawaza, hata producer wako vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Yeah.
Tuongelee swala la tuzo. Of course kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na tuzo na sikupata neno kutoka kwako. Hebu wewe iweke sawa hii. Imerudi kuchangamsha game au inaenda kumaliza game? Kwa sababu kuna wengine wanahisi kwamba tuzo sio mchongo kutokana na vipengele ambavyo vilikuwa vimepangwa, lakini pia vipengele vingine vilipangwa na vikaondolewa. Kwa upande wako wewe kama brother,
Mimi nachoweza kusema kulalamika ni kupo duniani kote. Nchi yoyote wananchi wake watalalamika tu kwa kitu fulani. Kwa hiyo tuache kulalamika. Nafikiri tufike sehemu au tufike mahali kwamba tuzungumze kuwapa mawazo wale watu ambao wamerudisha zile tuzo, kwa sababu ni heshima na heshima kubwa sana. Nchi kama Tanzania ambayo ina wanamuziki wakubwa wazuri afu haina tuzo, lakini serikali imekaa chini imefikiria kwa irudishe tuzo. Kwa hiyo mimi nawapa hongera kwanza serikali, ila sisi wanamuziki kama kuna mapungufu tunatakiwa tuyazungumze. Yeah, kwa hiyo ni mbaya tukizungumza pembeni. Yeah.
mshikaji wako kabisa, mwanao kabisa Barnaba on the way kwenye kuachia album yake ambayo tunaona kila siku anatangaza kwamba anaachia album. Unamwamini kwa kiasi gani Barnaba kwenye kuachia album moja kwa moja?
Barnaba ametokea katika jumba la vipaji na Barnaba ni mwanamuziki, si msanii. Barnaba anapiga gitaa, anapiga keyboard, anajua kuandika, ni mtunzi wa nyimbo nyingi ameandika. Kwa hiyo namwamini kwa 100%, naamini atafanya vizuri, ila Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufanya vizuri zaidi, ampe mafikirio makubwa, mawazo makubwa, albamu yake iwe nzuri zaidi. Yeah.
Okay. Tutoke nje ya box kidogo hapa tuongelee mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, Linah Sanga. Sasa hivi tunaona yuko kwenye mahusiano mapya. Wewe unazungumziaje? Unahisi anaweza yakadumu au vipi? Kwa sababu jamaa mwenyewe tunaona interview zake anasema yeye hapendi vitu cheap cheap, wakati tunaona yuko na dada yetu pale.
Mimi nafikiri kuombea Mwenyezi Mungu tu.
Neno lako sasa kama ex, favorite ex wake.
Namuombea Mwenyezi Mungu.
Hautegemei kuona mmerudiana kwa sababu huwa mnatoka nje ya box mnarudi tena ndani.
Mimi namuombea Mwenyezi Mungu aendelee na maisha yake. Mimi nipo katika maisha mengine kabisa ya mahusiano na familia. Yeah.
Msanii gani ambaye kwa upande wako kwa muda huu anafanya vizuri?
Almost wasanii wote wanafanya vizuri.
Lakini napenda kumzungumzia Mario. Mario anafanya vizuri na nane Jay Melody, kwa sababu wote ni wadogo zangu na wanakuja THT pale wananikuta, wananiona. Lakini unajua katika maisha Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuwa anampa mtu mwingine ambacho wewe hauna. Kwa hiyo nawaambia wapambane zaidi, wafikirie zaidi kuandika vizuri kama wanavyoviandika sasa hivi. Yeah.
Neno la mwisho kutoka kwa brother Amini 2022, ana kipi ambacho anakuja nacho?
Mimi nachoweza kusema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na aendelee kunipa pumzi na afya njema. Kuna vitu vingi vinakuja. Kama walishawahi kusikia kuna Amini Band, ambao Amini Band ina perform katika sehemu tofauti. Wakinicheki katika Insta yangu Amini TZ, DM kule wakitaka kazi na mimi basi tutawasiliana.
Tatizo amjibu watu, mtu ukiona ana followers 1000 amwajibu, wakati ndio hao underground.
Aba mimi najibu afu mimi na fall back, waulize watu.
Kweli brother.
Yaani mimi najibu, mimi naishi na watu vizuri. Mimi kuna watu wengine wananisaidia katika njia tofauti ambao sikufikiria kama wanaweza wakanisaidia, afu ni mtu mdogo tu, anaweza kana followers hata 200. Utakuta bwana blaza kuna 1 2 3. Hebu bwana hiyo utakunywa soda hiyo, mtu anakutumia 200,000 au laki. Kwa hiyo amekusogeza. Saa nyingine ulikuwa laki hauna, au ulikuwa nayo ulikuwa na mipango mingine. Kwa hiyo inakuja ile inaingia katika mipango mipya. Kwa hiyo sinaga tabia hizo. Mimi namjibu mtu yoyote, na mtu yoyote akinifollow mimi na follow back, kwa sababu bila wao Amini asingekuwepo hapa.
Okay.
Yeah.
Tuongelee swala la mwisho of course. Of course nimeuliza la mwisho lakini hili litakuwa la mwisho. Umewahi kulilia mpenzi kwenye maisha yako sababu wewe ni star?
Kulilia?
Kulilia yani mwanamke nini zile yani Na okay, lakini tayari.
Ah, sikumbuki. Ah, sikumbuki yani.
Mdogo wako unamshauri nini Harmonize?
Aendelee kung'ang'ania pale pale, mambo atajipa, atakubali tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Harmonize endelee kumlilia Kajala.
Amlilii, yeye yuko sahihi. Mapenzi bwana, mapenzi unajua bwana hayazungumziki. Afu mapenzi hayaonekani yani. Mapenzi yapo ndani ya moyo na nafsi yani. Umeelewa sijui. Kwa hiyo anachokiongea huwezi jua kuna kitu gani anakikumbuka au kuna kitu gani alikiona kwa Kajala. Kwa hiyo mistake ndogo ndogo zipo. Kwa hiyo inapotokea mistake ni kusameheana. Umeelewa sijui. Kwa hiyo kama Bi Kajala, sisi wasanii ambao tunamuelewa Konde Boy na ni ndugu yangu wa njia moja. Kwa hiyo afanye tu ustaarabu, umeelewa sio, wa kuyapokea yale na kuyachuja na kuangalia anaanza katika mstari gani ili waweze kuwa pamoja na wawekeane sheria bwana, kuna 1 2 3 4 5, wataelewana tu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kamkubwa.
Ba, asante sana ndugu yangu.
Thanks for your time bro.
Ba, shukrani sana.